Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, ya bwana, GIGY Money awapa kodi wadada wote wa mjini, wadada wote ambao wako na majina yao ama wako na ndoto za kuwa na mastaa kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo GIGY Money awapa kodi kwamba how unatakiwa kufanya ili utoke na Diamond Platnumz, ama unatakiwa uishi naye vipi ili utoke na Diamond Platnumz. Naam, hayo ni maneno fulani ya GIGY Money, lakini World Trending TV tuko hapa kukupa story nzima nini GIGY Money anawashauri wadada wa mjini. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, updates, notification yoyote ambayo World Trending TV tutaiposti. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo. Lakini usisahau pia kulike, comment nini ambacho natamani kukijua kupitia 8 na 8 na 8, lakini pia share na wana pia wapate kujifunza ama kujua maisha yanaendaje, nchi ya Tanzania inaendaje, lakini barani Afrika panaendaje na duniani kote nini kinaendelea. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, GIGY Money awapa kodi wadada wa mjini. Anasema kwamba hivi sasa bwana Diamond Platnumz hatongozi. Hiyo ni kodi ya kwanza ambayo amewapa. Kwa nini amesema Diamond Platnumz atongozi? Anasema kwamba Diamond ameshatoka katika level ya kukwambia na kupenda, ama ameshatoka katika level ya kuonyesha ama kusema nini anahitaji kutoka kwako, lakini still wewe unatakiwa ujiongeze, muangalie nini anakuonesha, yani kuna ishara gani ambazo unaweza ukaziona ukajua kwamba mwamba tayari amevutika na mimi. Unajua, anasema kwamba mara yake ya kwanza yeye kukutana na Diamond na kuona hizo viashiria ilikuwa wanakwenda katika issue fulani ya kushuti music video huko Zanzibar. Unajua, akasema kwamba nilivyokaa karibu na Simba nikaona kwamba Simba ana kitu fulani kama ana ni show. Hata the way tunaongea ni mtu fulani ambaye anaongea yuko very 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 romantic, unajua. Lakini pia hata the way ananiita, yani ni mtu ambaye ananiita kwa unyenyekevu sana, tofauti na akiwa anamuita mtu mwingine kama dansa wake Yobo na nini, unajua, ama akiwa anaita vijana wake pale kama wakina Mbosso na wengineo, unajua. Lakini kwake yeye ilikuwa ni tofauti sana, alikuwa anaitwa kwa unyenyekevu kiasi kwamba mpaka akawa anaona da, hii imekaaje hii, unajua. Lakini pia anasema hata the way ananitreat, unajua, muda wa kwenda kuchukua chakula ni mtu ambaye anaonyesha kujali sana kwamba oya Gigi, tuze tukapate msosi basi. Unajua, mnafika kwenye msosi still kwamba kila kitu ambacho anataka kufanya maybe anataka kuchukua yeye ama wewe unatakiwa kuchukua, lazima akushirikishe. Sometimes unakuta mnafika katika buffet ya chips, still yeye anakuambia kwamba oya vipi unatumia hizi nikuwekee. Yani ni mtu ambaye anaonyesha kukea fulani, yani ni mtu ambaye anaonyesha vinamna fulani. Mimi nikahisi, unajua, Gigi anasema kwamba yeye akahisi hapa kuna kitu fulani huenda kikatokea, lakini si unajua, anasema mimi ni mtu ambaye pia ni kama nina mapepo yangu, kwamba nikakaa nikawa namsoma kwamba kipi kitatokea. Sikutaka na mimi kujirahisisha kirahisi hivyo. Kwa hiyo nikaacha lile chezo liendelee ili nijue nini kinakuja kutokea hapo mbele. Basi Gigi anaendelea na kusema kwamba Diamond mpaka tunamaliza kuchukua chakula kule Zanzibar, lakini ni mtu fulani alikuwa anaonyesha yuko very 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 romantic kwangu. Ni mtu ambaye kwenye juice anakwenda anachukua glass mbili, anasema wewe Gigi usiwaze, nina juice yako hapa nakuchukulia. Yani ni mtu ambaye sasa hivi hawezi kusema na kupenda. Diamond hawezi kusema na kupenda, lakini yeye ni mtu ambaye anakuonyesha viashiria kwamba oya, mimi niko interest na wewe, mimi nahitaji kuwa na wewe. Kwa hiyo GIGY Money anasema kwamba hiyo ni kodi ambayo mnatakiwa muijue kwa Diamond Platnumz. Lakini wadada wa mjini, msikae mkachezesha vichwa vyenu, mkachezesha matumbo yenu, matiti yenu, mkajua kwamba mwamba akiona huko TikTok na nini ataku DM na kuelezea vitu kama hivyo hapo. Huyu mwamba hizo biashara hana. Still kama unahitaji kuwa karibu naye ama unahitaji kuwa karibu naye kihivyo ambavyo unahitaji, unatakiwa kuwa karibu naye kwanza kama rafiki, then unaweza ukabahatika kupata hiyo kitu. Naam.
Bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, niendelee kukukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na notification ama updates yoyote ambayo World Trending TV kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata kila kitu ambacho World Trending TV tunaposti. Lakini usisahau kulike, comment hapo, dondosha comment yako hapo, nini World Trending TV unataka tukuletee. Lakini pia usisahau kushare na wana pia wapate kujua kipi kinaendelea katika nchi ama kinaendelea katika mastaa. Naam, Gigy anaendelea na kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye alinionyeshea ishara, mimi nikamkazia katika namna fulani, lakini baadaye nikaona ngojea tu nimsaidie kijana mwenzangu asije akapata tabu zaidi. Kwa hiyo Gigy anasema kwamba alinyoosha mstari, mwisho wa siku kila kitu kikawa hivyo kilivyokuwa. Naam, hiyo ni kodi ya